Jina naitwa Catherine Johnson, ni mshiriki wa Miss Kanda Kaskazini, natoka Kilimanjaro. Wembamba sio kigezo cha mtu kuwa Miss. Yaani mtu kuwa Miss kuna vigezo vingi, sio lazima mwembamba ndo awe Miss na sio mnene sana ndo sijui niongeje hapo. Yaani mwembamba au mnene anaweza akawa Miss kwa kutrain na kuelewa yani mafunzo anayopewa akimuelewa mwalimu wake. Confidence. Kuna wengine ni wembamba hawezi akasimama akawa na confidence, so inategemea. Utofauti. Actually kwa upande wangu nimeona warembo wote ni wazuri. Ushindani ni mkubwa, ndio maana nimesema nimejiandaa kushinda. Hapa tunakaa like my best, lakini tukija kwenye competition kila mtu anawania kile kiti.
Jina langu naitwa Teddy Michael Mkenda, ni mshiriki wa Miss Tanzania, Miss Arusha, nikiwakilisha mkoa wa Arusha. Ambacho nachoweza kusema mtarajie kutoka kwangu ni kazi. Kwa maana kiukweli watu wote ni warembo, kila mtu ni mrembo, lakini tunatofautiana tu katika utendaji kazi, upeo na malengo. Kwa nachoweza kuahidi ni kazi. Lakini kazi haiwi kazi tu, discipline kwanza ndio kitu ambacho naweza nikaahidi. Wakazi wa Arusha, kama ambavyo tunajua, kwanza mkoa wa Arusha una vivutio vya utalii vingi. Mkoa wa Arusha una opportunity nyingi ambazo yawezekana hazionekani. Lakini kwa kupitia sisi kama mamisi, mimi pamoja na wenzangu, ambacho tunatamani kufanya ama tunachotarajia ni kujaribu kuonyesha zile opportunity ambazo zilikuwa hazijaonekana kabla ziweze kuonekana kwa ajili ya kusaidia wananchi na jamii ya Arusha kwa ujumla. Tunahitaji kurudisha imani ya Watanzania kuhusiana na mashindano ya Miss Tanzania. Ambacho tunaweza tukaahidi sisi ni nidhamu na kuwa role model, kwa sababu warembo ni wengi na yawezekana kitu kilichosababisha mashindano ya stopishwe hapo nyuma ilikuwa ni kwamba warembo walishindwa kuwa role model. Kwa hiyo tunachoweza kuahidi sisi ni kuwa mifano katika jamii.